Jua labda unasoma comments kwenye akaunti yako.
Na unajua page za zetu za mitandao za kijamii kama Instagram, Twitter na sehemu zingine ni sehemu ambazo kama wasanii tunazitumia kuwasilisha kazi zetu na habari zetu kiurahisi kwa mashabiki. Na sio kila unamwasilishia wakati unamwasilishia huko katika wakati mzuri. Na hiyo inapelekea mwingine anaweza akakomment kizuri, mwingine anaweza kucomment kibaya. Kwa ina maana ukiwa mfuatilia sana comments zitakutoa kwenye line.
Comment kibaya.
Unataka tu aposti wapo ujumbe alafu kaendelee kufanya kazi yako nyingine. So nakuwa sipendagi sana kusoma comments mara moja.
Na hiyo akaunti yako ya Instagram huwa una update mwenyewe?
Of course.
Maana wengine wanakuta na mtu ndo anashughulikia yeye mambo mengi na nini. Kwa hiyo wewe kila kitu unapandisha mwenyewe na nini?
Kwa bahati mbaya sijafikia umaarufu huo wa kumpa mtu afanyie. So nafanyaga mwenyewe kwa sababu still bado sijakuwa na uwezo huo wa kumwajiri mtu labda anifanyie Instagram yangu. Nafanya tu mwenyewe.
Sawa.
Mbona naona vijana wako wengi sana, makameraman 9, si mmoja tu anafanya shughuli hiyo? Mgawanye tu wa kazi mzee wangu au?
Nimekuja katika masuala social media, social platform, sio kitu ambacho kila mtu unaweza kumwamini akaposti yeye anachojisikia, kwa sababu akiposti kitu ni kama ni Diamond alizungumza. Kwa lazima umakini, ndio maana sometimes hata wakiwa account zao wanapagawa kwa sababu watu wengine wanaposti vitu vibaya na watengeneza image zao kwamba
Sawa. Karibu sana. Sio mara ya kwanza kukutana kwenye Leo Tena, ni mara nyingi, lakini siku ya leo unaionaje?
sana nyumbani.
Maanake nikianza kuongea mimi kama mwendeshaji wa kipindi hiki na tumeshakutana na wewe sana, lakini naiona siku ya leo ni tofauti na siku zote ambazo tumekuwa tukikutana na wewe, kwa sababu hata wapiga picha hii crew ilokuja hapa tangu nimekaa hapa kiukweli, huu ni mwaka sijui wangapi, sijawahi kuiona.
Bana, hii WCB yote hii, maana kama mmetufunika hivi wakawa tunaona watu 1 2 3.
Tofauti.
Hapana, tofauti tofauti, naona miladayo hapo na vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Unapokuwa msanii ili upige hatua, unatakiwa kila tukio lako siku za uzidi kwenda lizidi kuwa kubwa, sio dogo.
Okay, kwa hiyo unaona kwamba leo ni kubwa zaidi ya siku zote ambavyo tunakutana.
Kila siku unapofanya vitu ili uwe msanii, lazima uhakikishe unafanya vitu ambavyo vinakuwa, sio vinapungua. Kwa hiyo nikija na naweza kukuta ndani kuna videographers, photographers wawili watatu. Kwa wanavyoongezeka, na maana kama jina lako linazidi kuwa kubwa, unazidi kuwa na influence kubwa kwenye jamii, unazidi kufanya mambo makubwa. So mshukuru Mwenyezi Mungu katika nyanja yote.
Na kweli mambo makubwa.
Na mambo mazito
Kadogo dogo ka Diamond na kitu vyake kidogo.
Tena mimi naomba nikupongeze kabisa sasa nikiwaangalia vijana wako mashallah. Ewa. Vijana nao pia nuru wanayo. Analipa.
Na unafikiri tension hii, achana na hao waliokuja hapa, lakini hata nje ni kubwa sana. Hiyo ni kwa sababu unafanya vitu vikubwa sana unasema, lakini nafikiri ni kwa sababu unafanya vitu vikubwa vya muziki au matukio yako ni makubwa? Maana kuna matukio na kuna shughuli yenyewe.
Mwenyezi Mungu amenibariki kitu kimoja cha kuwa watu wanapenda kazi zangu na kupenda maisha yangu ya kawaida. So wanaonaga mimi ni kama mtu mmoja still kwenye tamthilia ya movie ya Venezuela. Kwa hiyo nifuatilia vitu vyangu tofauti tofauti.
Na wewe unajua kuicheza.
Niko vizuri. Niko vizuri. So inapokuwa katika vitu vingi ni kama maisha yangu kama yana reality, sema tuwepo katika reality TV, lakini kama reality kutokana na social platform zangu zilizoziweka kwa mashabiki zangu. Ya kitu ambacho sometimes pia ni kizuri kwa sababu kinakufanya uwe karibu zaidi na watu wako.
Hongera sana kwa ile kazi ya Mozambiki.
Yeah, nashukuru sana.
Ile tu ya Mozambiki kweli ni moja kati ya tour kubwa sana, sisi tunakupongeza.
Yeah. Nashukuru sana.
Na ilikuwa sio ya nchi hii.
Kweli kabisa.
Tulikuwa tunaona kupitia mitandao ya kijamii, wewe ndo mhusika, wewe ndo umefika pale na ile vibe yote ulikuwa nayo wewe.
Kweli. Kweli.
Kitu gani ambacho unaweza ukakieleza kwa Mozambiki ilikuwa kikubwa sana?
Kwanza kuanzia katika kwenye kupokelewa, kwa sababu najua ile shughuli yenyewe ilitangazwa kama siku 10 si nyuma, hata mimi nimepost kama bado wiki kama siku 6 nyuma. Sasa mimi nikashangaa nikasema mbona show yenyewe inabukiwa siku 6 nyuma inakuwaje? Lakini baada ya kwenda nikaona nimepokelewa vizuri, alafu pale kulikuwa kuna baadhi ya viongozi pale walikuja kunipokea, na shangaa pale kupitia airport wamepanga msururu hivi, nikajua bana, ka Diamond ndio amepokelewa hivyo. Watu kibao.
Kulikuwa kama kuna ngoma sijui za asili pia.
Ngoma za asili watu, mimi nikashangaa kule wanaongea si Kiportugizi sijui na wachache wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo nikawa nashangaa, bana wao wamekuja kunipokea mimi, hata mimi sikuwa nategemea hivyo. Baada hapo na nimeingia siku ile kwa kwenye show, alafu show ilikuwa kiingilio shilingi 60,000 ya Tanzania. Yeah, show 60,000 na watu wakaingia. So watu wakawa na mizuko wanaimba nyimbo zote. Kitu ambacho mimi mwenyewe nikashangaa, nikaona kumbe muziki wa Tanzania unazidi kuvuka mbali, ni sisi kama wasanii kuona namna gani tunatangaza kazi zetu zaidi ili tuzidi kukonga soko la Afrika.
Bana, jambo jema sana. Biashara zinakwendaje? Tunashukuru sana leo kwa Diamond, karanga nyingi sana. Perfume ziko wapi?
Perfume hapa kati zilituishia kwa sababu tulivyotoa tukutegemea impact itakuwa kubwa. Tulitoa kwanza kama tuwasikilizie wa vipi Bongo mtaweza kununua 150,000 hiyo. Mzigo ukakata wote. Kwa maana hata ukifanya promotion inakuwa ni ngumu. Kwa tumeagiza mzigo mpya, niliambiwa kabla sijaenda Mozambique umefika. So tutaanza pia kuwatangazia soon. Kwenye karanga as well pia nawashukuru sana kwa sababu hata tulivyofanya pia, unajua mtu unajaribu, huwezi kuinvest kwenye kitu kikubwa, inawezekana kwa sio kwa hasara. Watu wakapokea kwa ukubwa, ikabidi tena tuanze kutafuta production kuziagiza, kwa sababu production zake tunaziagiza kutoka Italy. Tukatoa tena Italy kuja hapa kwa sababu demand ilikuwa ni kubwa sana kuliko tunazozitengeneza. Kwa hiyo siku tunavyozidi kwenda na tunazidi kuproduce kubwa zaidi na watu wana support. Mimi nashukuru sana kwa sababu mimi ni Mtanzania ambaye kwanza sikubahatika kulelewa katika maisha ya kitajiri, na natumia sanaa yangu na maarufu wangu ndo kutengeneza biashara hapo hapo na kuajiri watu tofauti. So wanavyoni support, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo jema sana. Brother, uko kimya kwa muda mrefu.
Ni kwamba wakati tunazungumzia perfume ungemwambia tu ukweli Musa kwamba ule mzigo ulivyokwenda Zambia, pengine sasa labda wanatafuta upande mwingine kama kwamba mzigo upo uache mmoja.
Kuna mtu aling'ang'ania.
Mzigo ulikuwa umeisha, lakini inshallah tunauingiza sokoni tena. Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Leo hii Diamond, mimi nataka iwe siku fulani hivi ambayo ni fupi, hatuhitaji iwe ndefu sana, lakini pia
Fupi hivyo dadangu.
sio fupi hivyo ndio, lakini ni siku ambayo tunahitaji tuwe na majibu kulikoni maelezo ya siasa mengi kwamba hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah.
Na ni siku ambayo hatuhitaji kurudia baadhi ya maswali ambayo yalishaulizwaga sana huko nyuma, sijui nani sijui nini, yani vitu ambavyo visharudiwa rudiwa hatuhitaji kuvirudia tena.
Yeah.
Interview yako ya mwisho ambayo ulifanya kwenye XXL, nafikiri ndio ilikuwa interview yako ya mwisho kuja hapa mjengoni.
Yeah.
Ehe, kuna vitu vingi sana ambavyo mlikuwa mmevizungumza na wakina Dozen. Mimi ningependa nijikumbushe kidogo wakati umezungumza na XXL, ili maana yake ni kwamba hatuhitaji kurudia vitu ambavyo huenda vilishawahi kuulizwa kwenye XXL.
Yeah.
Na katika mambo mengi ambayo mlizungumza, hili ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa kubwa sana.
Hebu tuweke sawa hapo kweli. Kitaani kuna maneno kwamba kweli umempa ujauzito Hamisa Mobetto. Na okay, tuanzie hapo kwanza.
Sawa.
Ni kweli ana ujauzito wako?
Unajua tangia hivyo toka video ya Salome ilitoka maneno mengi sana kwamba mimi labda nimetembea na Hamisa, natembea na Hamisa kwa sababu labda wakujua kwa nini nimemchukua Hamisa kushoot naye. Ya baadaye vikawa vinazuka vitu vingine vingi, lakini sio zote ni za uongo. Na nilimwambia mama T mwenyewe ajua kabisa ni story ya uongo. Na sasa ilipokuja labda sijui unaambia vipi, nasikia kama ni mjamzito na mimba, kwa sababu baada ya video mimi ilibidi pia tena nikae naye mbali kwa sababu tena naona tena inakuwa sama matatizo.
Kwa hiyo umetuambia kwamba ana ujauzito wako.
Hamna, sijui mimi anajezi, mimi sina ujauzito na sijai kuwa na mahusiano naye. Inawezekana sijai kuwa na mahusiano.
Wewe hauna ujauzito.
Sijai kuwa na mahusiano naye, maskini ya Mungu. Usikute bwana wake labda kando na mimba yake sasa hivi labda ajisikie vibaya. Unaona naye ajitokeze basi aseme mwenye mimba.
Hii ilikuwa ni interview yako ya mwisho kabisa ambayo ulikuwa umefanya na XXL, sawa? Ndio maana kama nilivyosema sitaki kurudia, tutarudia, tutarudia, tutarudia. Unaikumbuka hii?
Yeah.
Leo una lolote la kuzungumza kuhusiana na hilo swali ambalo si hatutaki kulirudia?
Ukiniambia na kuzungumza kuhusiana na hilo swali hauwezi kupata jibu unalotaka.
Kuna mabadiliko yoyote?
Na pengine nitasimamia kwenye interview yangu. Labda nafikiri swali linaweza kuwa zuri ukaniambia kwamba hebu tuambie situation nzima inaendelea kwenye mitandao na swala nini. Kupata hapo inawezekana kwa rahisi ya kupata majibu ambayo labda Watanzania itawasaidia katika kujua in and out. Unaonaje hapo dada?
Unauliza jibu?
Well,
Unajua kwa nini nimeanza na hii? Nimeanza na hii kwa sababu kwa nini makelele yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao kuhusiana na mtoto wa Hamisa, jambo ambalo ulishalitolea maelezo kwenye XXL katika interview
yeah. Yeah.
Lakini bado watu
yako iliyopita, lakini bado watu wanazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo sikutaka kuanza kuuliza he, vipi mtoto wako sio wako, jambo ambalo limeshazungumzwa tayari, jambo ambalo umeshahujua, ndio maana nikaanza kwa kukukumbusha.
Yeah.
Umeona eh? Sasa haya maneno ulishawahi kuzungumza na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao.
Ndio. Nafikiri kinachoendelea kikubwa sana sio sana swala la mtoto, lakini kuna baadhi ya clip na picha ambazo tunaweza kusema zimeshika nafasi kubwa sana kwenye trending tofauti tofauti. Yeah, so nafikiri ukianza kunipa ruksa nianze kutoa maelezo, nitaanza kutoa maelezo.
Sasa mimi naomba twende kidogo kidogo. Tuanze na picha ya jana kabla hatujaja huko kwa mtoto. Picha ambayo imetrend sana juzi na jana.
Ukianza kwenye picha ya jana hapo huwezi kuipata picha vizuri.
jana juzi.
Juzi na jana.
Juzi.
Juzi na jana.
Acha mimi nikupe clarification siku zote. Ukiniruhusu nianze kutiririka na tiririka.
Mimi nadhani tiririka tu.
Naingia.
Ni leo hata tuna muda wa kupoteza.
Ya Mungu.
Na
Tiririka.
Hatutaki kupoteza muda.
Yaani hataki leo.
Nafikiri na huu
Unajua ubaya ukiniuliza vitu nitajibu kwenye hiyo point alafu mtu hatopata maelezo.
Mimi nadhani tiririka, tuambie kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao mikubwa yani ya kijamii huko. Watu walioomba kwamba shughuli wamesimamisha, mwenye bando amenunua bando sasa hivi anacheki Insta live, lakini kuna hatua ambazo wengine wamekwenda mbele zaidi, mwingine sio zamu yake kununua luku, kanunua leo luku. Kwa hiyo kuna vitu vingi huko yani ambao watu wengi yani wanataka kusikia tu bwana, nini kinachoendelea.
Kuna mtu kanunua luku sio zamu yake, ni kweli. Na kwa nini leo kuna hamu kubwa sana ya watu kutaka kukusikia?
Platinum.
Na mimi naamini Diamond baada ya leo, yani baada ya kuzungumza kutakuwa hakuna tena maswali.
Yaani hapa Ndio maana nataka nifanye interview, baada ya kumaliza interview tena hamna maswali.
Na hatuhitaji kupoteza muda.
Kwa hiyo ukiniuliza swali moja moja.
Moja moja hatuwezi kuacha.
Sasa hapo
Lazima moja moja tuende. Picha umesema turuke sawa. Sasa mimi naomba tu rahisi.
Picha tena turuke.
Amesema atalijibu baadaye.
Hapana. Mimi naitoa kule paka kwenye picha, ingefika hapo tumemaliza.
Sawa. Basi litoe unakokotaka.
Sema swali moja moja.
Sawa.
Alright, situation iko hivi.
Wewe tamba leo.
Kuna vitu vimeendelea kuonekana kati yangu mimi na Hamisa, clip na nini ambazo zimevujishwa ambazo kiangalia kiwala unajua kabisa vimetoka kwa mtu kati ya wawili wa pale. Labda nizungumzie swala kwangu mimi na Hamisa sasa. Kwa watu ambao wamekaa majumbani wasikize kwa makini. Hamisa nimeweza kufahamiana naye kama mwaka 2010 kabla ya kuwa Miss XXL, nafikiri Miss XXL. Yeah.
Miaka 7 sasa.
Miaka 7 inawezekana. Yeah, nikakutana tukawa tuna mahusiano kipindi hicho. Tukawa tuna mahusiano lakini for some reason hatukuweza kuendelea kwa sababu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kazipanga. Kwa ikaenda basi akabaki
Mahusiano yale yanadumu kwa muda gani? Toka 2010.
muda mchache, siwezi kukumbuka kwa sababu zamani unajua na mimi ndio nilikuwa ndio kwanza naanza kabla sijaanza sana Wema.
Kwa kama ulikuwa unapita tu hivi.
Ukisema kauli hiyo sio nzuri. Elewa.
Lakini haujakaa sana.
Yeah, ilikuwa tu kama tumekutana kwa sababu kabla sijaanzana na Wema. Baada ya hapo kusema naweza kuhesabia kama mahusiano yangu ya Wema ndio kwa mahusiano yangu ya kwanza ya serious tangia nitoke. Kwa baada ya hapo basi Kitambo 9 kwenda na 10.
Kwa hiyo hiyo ni 2010. Haujaanza mahusiano na Wema wala Zari.
Bado. Bado.
Okay, sawa.
88.1 Clouds FM Arusha.
Mambo, mimi ni Gea. Napenda sana kazi yangu ya utangazaji wa redio, lakini pia ni mama wa familia na ni mpishi mkuu ni wapo nyumbani. Huwa najisikia poa sana ninapopika chakula kitamu mpaka kila mtu anatamani nyongeza. Siku hizi kila nikipika natumia Royco mchuzi mix mpya kuongeza ladha nzuri kwenye mchuzi wa nyama, na kuhakikishia shoga yangu nyama inakuwa tamu zaidi, madikodiko haswa. Royco ndo habari ya mjini kwenye mapishi siku hizi. Imetengenezwa na viungo bora vya asili kukupa ladha tamu zaidi ya nyama. Anza leo shoga yangu kuijaribu jione tofauti eh? Ongeza pakiti moja ya Royco kwa nyama tamu zaidi.
Uongozi wa shule za St. Agrey una furaha kuwatangazia nafasi za masomo kwa
Mtangazaji wa zamu yeye.
Yeah,
Leo yani muda wote umeuchukua wewe.
kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kwa hivyo.
Yeah.
Basi lakini akabaki kuwa ni mtu ambaye nafahamiana naye kwa sababu mimi na Mwenyezi Mungu kanijalia na bahati ya kuwa na rafiki mzuri na dada wengi sana mjini, kwa sababu mimi nafanya muziki na record label, wengi ni rafiki zangu wananisupport katika mambo tofauti tofauti. So naye akawa ni miongoni mwa watu ambao katika system hiyo tunaweza kukutana katika sehemu tofauti tofauti na wasanii wengine tofauti tofauti, ikawa hivyo mwanangu tu. Ikafika time nikaona mahusiano yangu serious, niko na Zari. Katika hiyo time ilipofika, mahusiano yangu, mawasiliano na yeye pia akaanzaga. Kuna kipindi akaanza na nini, siku moja request zake akawa na request kama sisi tu tukafanya kitu chochote. Nikaongea sasa hivi na familia yangu niko naipenda, je kunikosea kwa inakuwa ngumu kidogo. Basi sawa, ikaenda enda ushikaji ushikaji, kwa basi wana tu fresh, katikati akaingia shetani. Abiba. Kuingia shetani nafikiri ni vitu ambavyo vinatokea sio tu kwangu, katika familia nyingi, familia za Kitanzania na familia tofauti tofauti. Ya basi katokea hivyo, lakini kama bana, mimi na familia yangu ambayo na mimi haijanikosea kabisa. Kabisa na watoto na nini, alafu yani itakuwa ni vibaya swala hili ikawa ni swala kwenda kumdhalilisha mimi mzazi mwenzangu. Kwa hiyo swala langu mimi libaki na mimi na wewe tu. Basi siku ilipopita kabla ya siku tatu hivi nikaanza kuona kwenye social media hivi na hivi na hivi. Nikampigia simu nikamwambia mbona kuna hivi na hivi na hivi kinaendelea. Sio kitu kizuri, alafu kinatengeneza picha mbaya katika miji yangu mimi na familia yangu, kwa sababu katika familia vitu vinatokea, watu wanachita, lakini lazima kwa kuna heshima unaweka kwa mwanamke wako na watoto wako. So ukitengeneza picha hiyo unatengeneza picha mbaya kwangu mimi, alafu sipendezwi nayo. Akasema huyo hajahusika na nini. Baada ya siku kadhaa tena nikaona kuna vitu vingine vinatokea kwenye social media.
Kwa hata management ikasema unajua unaweza kufanya swala la masiara, lakini swala la masiara kabisa, kwa sababu inaenda inatengeneza vitu vingine vibaya, so try to avoid person ambaye uko naye. Basi nikaenda nikajaribu kumpunguza, kwa sababu nikaona kabisa inawezekana labda haitokaa iwe hivyo, kwa sababu inatengeneza vitu vingine vibaya. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia na ujauzito wangu. Okay, ujauzito wangu. Nikamwambia okay sawa, ukiniambia wewe mwenzangu umepangaje? Kanambia hakuna cha kupanga na ujauzito hivyo. Nikamwambia basi sawa, mimi sina tatizo. Na ujauzito wangu kwa kwangu mimi ni sawa. After that nikaanza kuilea kama baba mwingine ambaye ana mtoto wake. Lakini still niko na familia yangu na nafanya vitu vangu na familia yangu. Nikamwambia na familia yangu, na wewe umetokea na ujauzito wangu, ibaki masuala yangu mimi na wewe ni mimi na wewe, kwa sababu tangia tunaanza mimi nilikwambia ni mimi na wewe, na sisi umeniambia hivi. Before wakati ananiambia swala mimba nikajua labda pengine ananiambia tu kigezo ili, kwa sababu nishamwambia mimi sasa hivi kuna vitu vya kwenye mitandao hatuwezi kuendelea, labda ananiambia swala mimba ili mimi ni concentrate naye. Lakini kaja nikagundua ni swala la kweli. Then nikaanza kuhudumia kama mtu mwingine wa kawaida. Nikaenda kuna vitu kwa nasikia Zari of course ananiuliza, kwa mtu ambaye una mapenzi na familia yako na mwanamke wako huwezi kudirect kumwambia kwamba ai bwana nilimbandua mtu fulani, huwezi automatically. So akiuliza nikamwambia ni uvumi tu, mwenyewe anashindwa kuelewa. So nikawa narudi namwambia mbona nasikia kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unaniambia swala la mtoto na mimi naligharamia, unavyopeleka katika social media sio swala zuri, kwa sababu kwanza unatengeneza vita kati ya huyo mtoto na watoto wangu mimi South Africa. Kesho na kesho kutwa wakikua watakuwa hakuna maelewano. Alafu unaenda kumtukanisha Zari ambaye hana kosa lolote, kwa sababu kosa ni la kwangu mimi nilifanya, baada ya mimi tumetokea tumefanya vitu. Kwa nini utengeneze mazingira kumtukana Zari? Hai make sense. Alafu mbaya zaidi inaonekana mimi katika jamii kama kwani wewe kweli basi umefanya, umetokea umefanya hilo swala, umetokea mimba. Kwa hiyo still na wewe unaenda tena kutengeneza mazingira ya kuchekea mwanamke wako atukane. So nilikuwa sipendezewi nalo. So ikabidi nikawa kama kawaida nafanya vitu vya kumpunguza, hatuwezi kwa ukaribu, lakini mtu anapokuwa na mjauzito tena kunakuwa kuna mara kwa mara bana itabidi siku na hichi, siku kwa kliniki na nini na nini. Na nikajua nikitengeneza mazingira ya ugumu inawezekana nikatengeneza mazingira kwamba Diamond kamkana mwanae, Diamond kamtelekeza. Sikudanganyi, yule mtoto mpaka anafikia mimba mpaka anakuja anazaliwa. Kwa siku unayojua wewe ya Mwenyezi Mungu alikuwa anapata si chini ya shilingi 70,000. Hiyo kila siku unajua wewe. Mshahara ambao pengine watu wengine ukichanganya maana kwa wiki si chini ya 500,000.
Okay.
Acha hivyo, mimba ilivyoenda kwa kubwa nikamnunulia RAV4. RAV4 mpya. Hiyo utaenda mtoto akona nao usijue wapi kliniki na nini. Umeshatokea na mimba, sina tatizo, nitaelea mimba kwa sababu siwezi kuacha damu yangu ikapotea. Lakini eka heshima kwa mwanamke wangu. Kwa nini utengeneze mazingira mwanamke wangu atukane kwa kukosea nini? Mbona ikaenda nikaanza napokea maswali, unasikia Diamond si hivi na hivi na hivi na hivi. Na vitu vingine vilikuwa naulizwa ni vitu ambavyo kiukweli unajua kabisa ni vya wawili watu wamevisikia. Nikamwambia kwa nini unatangaza masuala ya ujauzito wangu kwa watu? Alafu unatangaza maswali mimi niulizwe, na ninapoulizwa automatically siwezi kukubali kwa sababu sijajiandaa kulikubali kwa kipindi hichi mbele ya media.
Lakini mlikubaliana wewe na yeye.
Tulikubaliana mimi na yeye, na ilikuwa ni masuala yangu mimi na yeye. Na kile anachoniambia mimi na nikamwambia kitu kimoja, ningekuona una akili ungekuwa una focus katika kuona kama ubuni mradi wa biashara. Nitakusaidia kama nacho, kesho na kesho kutwa utamsaidia wewe na mtoto pia. Kwa sababu mimi na familia yangu na siwezi kugombana kuachana na familia yangu, siwezi kuachana na Zari. Hiyo kaa ukijua haitoka, haiwezekani. Imetokea mimba, nitaelea mimba na mimba yangu sina tatizo. Lakini unavyotengeneza vingine haviwezi kuwa. Katengeneza vitu vingine na kuona kama inakuwaje Diamond labda anaweza akaachana na Zari akawa na mimi, afu labda akachukua namba moja. Kama hivyo. Nikaenda lakini nikaja kwenye interview hapa. Nikaulizwa siku swali ya nini la mtoto. Of course nikakataa, siwezi kukubali kwa sababu hata nikikubali kwa nyanza haisaidii chochote.
Haisaidii kwa sababu mlishakubaliana kwamba wewe ule ujauzito ulikubali na ukawa unaulea, lakini kwa makubaliano haya.
Nahudumia kabisa. Nikarudi ikakaa, kuna sikia vitu ikakaa. Nakumbuka kuna kipindi mamake
Na samani ukisikia vitu ukimuuliza yeye anasemaje?
anakataa, mimi sijui.
Anasema sio yeye.
Na watu ambao kabisa wanaandika ni watu ambao sasa hivi ndio wanavujisha hizi clip na baadhi ya picha zilizokuwa naye mimi wakati tuna mahusiano.
Okay.
Ya kaka, kuna kipindi mama yake akaja nyumbani. Oh mwanangu, kwa sababu ilikaa, sababu tulikuwa ikafika time sasa mwanangu mimi nini inakuja swala la mtoto. Kama mtoto hivi hivi unajua kwa kama mtego ni mtoto. Tumbo sio vitu gani vitu gani. Na ukitengeneza mazingira kwamba una haiwezekani, unaonyesha kama unamkataa mtoto. Katoka toka hapo mamake akaja, oh mwanangu sijui takriban siku 20 hajataka kuzungumza naye, vitu vingine vikija tu anatuma, sijui kuna mtu alikuwa anaagiza labda atamtumia hela hivi na hivi, hela hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama, wewe umeenda sijui umemkataa kwenye katika media ni kwamba mama nasikiza kwa makini. Mwanao kakwambia makubaliano yangu mimi na yeye vizuri. Makubaliano yangu mimi na mwanao ilitokea tukafanya hilo swala, akatokea kuna mimba, kuna mtoto. Sijamkataa mtoto na mtoto niko namlea. Na kila wiki mwanao anachukua 500,000 kila wiki, ambao sasa kwa siku sita shilingi 70,000 na kitu. Nimemnunulia RAV4 mpya, milioni 25 ya RAV4 nimemnunulia. Ukiacha mbali na hivyo, nilimwambia mwanao, fikiria biashara itakusaidia ufanye mambo yako ya baadaye, usifocus kwenye masuala kwenda kumtukana Zari, usifanye kwa sababu kutaka umaarufu, katika haiwezi kusaidia. Kwanza watengeneza picha mbaya ya mtoto, alafu mtoto wangu na watoto wangu wa South watachukiana. Kwa nini wachukiane? Kwa nini utengeneze picha? Kwa nini utengeneze mazingira ambayo of course kuna viongozi wengine ambao ikatokea wakateleza, wakatembea na mtu wakawa na mtoto, baada ya kuona mtoto, lakini mtoto inaenda kunakuwa kuna heshima kati ya huyu na huyu. Inaenda heshima mpaka mtoto watu wanajua fulani bwana ni mtoto wake fulani, lakini anatambulika kiheshima. Ukitambulisha kivibaya, huyu mtoto unamharibia future yake, atakuwa anatukana kwenye mitandao, kitu elimu kisaikolojia.
Okay.
Basi kaenda taratibu, anasema oh, si nini nini, mimi sifanyi hivyo nini, lakini vitu vinaenda. Kuchofanya mimi nikakata line kabisa ya kimahusiano kimahaba mimi na yeye. Nilikata kabisa. Kata ikawa maswali ya masuala tu ya mtoto basi. Ikaenda kwa social media, Zari akaniuliza hivi na hivi, kabisa nikaongea naye nikamwambia baby, ilitokea hichi na hichi na hichi, mimi ni mwanadamu ambaye siwezi nikakamilika, vitu vinatokea, niliteleza kafanya hivi na hivi, na hapa napoongea fulani ujauzito wangu hivi na hivi.
Ulimwambia?
Nilimwambia kabisa. Kaongea naye na nikamwambia ilikuwa hivi na hivi, yani mtu mzima ambaye ana akili ana ule ndio sababu nafaa nampenda. Akanielewa, tukasameana na akaisha. Tukazungumza tu vizuri. Mtoto hakuwa hana Zari hana noma na yule mtoto. Hana noma kabisa.
Okay. Kwa hiyo katika kipindi chote kile wakati taarifa zinaendelea nini hivi ujauzito wake huyo Zari anajua.
Anajua na nishamwambia kila kitu.
Na mmeshakubaliana.
Imeka fresh. Sijakumalizia. Wakati huo akawa anawatuma watu wanazungumza kwamba Diamond kamtelekeza mtoto. Na huu ule mtoto kabla kuzaliwa nimempa milioni 7 akanunue vitu vya ndani vya mtoto milioni 7, kwa sababu alisema mtoto atakuja nyumbani, si mtoto atakwenda kumuona juu atataombea nini nini.
Wacha.
Milioni 7 akanunue vitu si makorokoro yote ya mtoto. Wakati huo nje mimi inaonekana Diamond kamtelekeza ule mtoto, lakini anatumia watu wakasema Diamond kamtelekeza atukane, ili mimi nikasema sijamtelekeza, nangu namlea. Ile kumbe ni mwanae.
Okay.
Unaelewa? Mimi nikakaa kimya. Imagine unajisikiaje kuwa kimya, unafanya vitu afu unaonekana ufanye. Wakati anataka kujifungua ule mtoto mimi nilimwachia dola elfu sita, dola 3,000 na 500,000, sawa na milioni 7 na kitu hospitali. Nikamlipia hospitali private mtoto yule kuzaliwa, au baba. Nikamwachia milioni 7 na kitu. Mtoto kazaliwa kwa hospitali sio milioni 4 na kitu kwa sababu za operation. Nilimtuma na kuna daktari wangu mwingine kwamba naomba umsimamie ajifungue salama, alikuwa sana mamake. So kisha baada ya mtoto kuzaliwa nikamwambia mama yangu mimi, makina saidia sana muombe msamaha wangu, kwa sababu mama yangu mimi nimeingiza katika mambo, si mama yangu, si dadangu, si management yangu. Nimeingiza katika mambo ambao walikuwa wanatukanwa kuonekana kwamba hawa wanajua ni wanafiki, sio wanafiki. Ni ujinga wangu mimi niliyofanya mimi huku mwanzo ndio imetengeneza wao kuonekana wanafiki. Na ashakuwa na ujauzito wangu mimi, hawawezi kumfukuza. Anapokuja swala la mtoto itabidi mtu hawezi, mtu ana ujauzito wangu afanye nini? Nikamwambia mama, fanya amejifungua, najua kwa sababu hakuna aliyekuwa na support, sio familia yangu, si management yangu, si wasanii, si mtu yote, kwa sababu naona kabisa anaitumia ile swala kwa njia nyingine. Nikamwambia mama, yule kazao ni mwanangu, na kuomba nenda kamuangalie mtoto. Mama yangu mimi, wakati namtuma mama yangu aende akamuone, kawatuma watu wakamrekodi mama yangu ili adhalilishe tume kwenye msee, amekuja amkomeshe Zari. Sikiza kwa makini hapo. Umeona kwa makini? Sasa nasema inakuwaje? Sema kwa makini. Ikaenda kuishi hapo.
Subiri, samahani kidogo kabla tujaendelea. Kwa hiyo ile siku ambayo mamako anakwenda hospitali kwa ajili umemuomba kwenda kumtazama.
Kaenda kwa mimi mwanae kwa sababu yangu mimi ndio nilimwambia mama, mtoto amezaliwa. Nakuomba nenda kwa sababu at the end of the day ishakuwa damu yangu na mistake ishatokea na ishaongea na hivi na hivi, ishamwambia Zari hivi na hivi. Usipoenda haitengenezi picha nzuri. Kesho na kesho kutwa yule mtoto ataona kama alizaliwa na hakuna aliyekuwa. Na wakati huo mimi naenda zangu wingi kwa sababu nilikuwa niko London.
Karibu yake.
Nilikuwa nimeenda London. Na pengine labda ningekuwepo ningeenda hata mimi. Sasa kwa makini. Kama giza mama akarekodi, akaposti na nini. Ikaenda mamangu akatukana kivingine, maskini Mungu kwa sababu ya kosa langu mimi akatukana mamangu mimi. Kwa nini ufanye hivyo?
Yaani nilichotaka kufahamu hapo Diamond ni kwamba ile siku ambayo mamako amekwenda hospitali, sababu taarifa ilirudi kwamba ni wake kweli, mbona Bi Sandra kaenda? Kwa hiyo ile taarifa ni kwamba ilitolewa kutoka kwao.
100%. Ndio maana umeona juzi kuna picha zingine zimepostiwa, mama yuko pale kitandani na vitu kama hivyo. Basi katoka hapo. So mtu wakati ana tumbo, nikasema kabisa nikianza kufanya vitu vya kumpunish Akata na tumbo itaenda kwenda kumtengenezea madhara mtoto na kuonekana jamaa huyu ana roho mbaya sana nini. Basi mimi kaona zangu kimya. Huku inaonekana Diamond kamkana mtoto, huku Diamond kamchiti Zari, huku da vitu vingi sana vinaenda. Mimi nikaanza kimya kwa sababu sio kila kitu cha kuongea, sio wanaume. Nimerudi kutoka Uingereza, break ya kwanza tu, siku yake nimeenda kwa mtoto. Nimelala mpaka asubuhi na mtoto wangu.
Wacha.
Nisikiza kwa makini. Na mtoto akapigwa kwa jamii na kwamba Diamond kamtelekeza mtoto. Kwa sababu ya picha anayotengeneza ili Diamond akasema kwamba yeye ni mwanangu, Zari azalilike. Kwa sababu mimi nishaongea na Zari na Zari yote nishamwambia iko hivi na hivi na hivi, nilitokea mistake hivi na hivi fresh. Na kutoka hapo haikuishia hapo, uwepo wangu shangaa kesho ikaanza kuandika kwenye mitandao. Imagine nimeenda kumwona mtoto kwao, nikalala mtoto wangu pale chini. Imagine kesho yake stories hizo zikaenda kwenye mitandao, Diamond alienda kumwona mtoto kalala naye, si nini nini nini. Nikamwambia kwa nini unatengeneza mazingira hayo? Swali lishatokea. Unataka utengeneze mazingira ya ugumu mimi nionekane si support huyu mtoto au unatakaje? Swali lako nini? Ikaenda. So labda ni kiufupi nikwambie kwa nini umeona hizi clip nyingi zimekuja zimetolewa hapa nyuma. Sababu kubwa, baada ya mtoto kuzaliwa nikamwambia mimi sina matatizo, mtoto nitamlea. Nikampigia mwanasheria wangu nikamwambia amtengenezee insurance, na nikatengeneza misingi ya kila mwezi ya malipo ya mtoto wangu kupewa yatakayomsaidia. Nikamwambia sikiza dadangu, mimi karibu na wewe ule mwanzo unakuja kwa sababu tu dadangu tumbo liko kubwa, tena likiwa tumbo kubwa asije kafa madhara kwa ndio hata mtoto, kwa sababu ya Diamond mtoto kashindwa kujifungua kafariki kwa vitu kama hivyo. Mtoto kashajifungua salama na mshukuru Mungu kwa salama. Inapokuja katika swala serious ya mtoto naambia nitajitahidi mtoto wangu nitamwambia nani mimi naweza kumuona. Inapokuja kwenye masuala ya malipo, mwanasheria wangu huyo kila mwezi mpe akaunti yako itakuwa ni kwa hela. Kwa sababu ilikuwa nikienda kwenye swala mtoto linabadilishwa linakuwa swala lingine la kwenda kumtukanisha Zari. Na kilichokuwa kinauma zaidi ni kwamba Zari hahusiki chochote na hili swala. Yaani hahusiki chochote kabisa. Alafu anatukana Zari. Wanatukana watoto zangu mimi wa South. Alafu source ya kutukanwa ni yeye anaitengeneza kwa sababu ya ujinga wangu mimi niliofanya. Kwa nini utengeneze hivyo? Nikamwambia kuna viongozi, kuna watu wengi tofauti tofauti ambao kubwa tunawajua, washatokea akateleza akatembea mtu fulani wakawa na mtoto, lakini wanaishi na watoto kiheshima. Kwa nini utengeneze chuki za baina kati yake? So nikampigia simu mzazi mwenzangu Zari, nikamwambia, na after that pia nikamwambia niliteleza hapa na hapa na hapa na hapa, na sio tu hapo pia, na namwambia na hapa pia kwa mzazi mwenzangu Zari, hii situation imetokea katika mahusiano yote, lazima kuna, ukisikia watu wamekaa miaka 10 kwenye ndoa, sio kama wamekaa siku zote za kulabata, kuna matatizo yanatokea. Yametokea, namuomba msamaha mpenzi wangu Zari pamoja na watoto zangu wa South Africa, kwa sababu kitu kikija kwa watoto zangu kinaniumiza sana.
Sawa.
Sio tu hao, kwa management yangu, familia yangu, kwa sababu nimewaingiza katika matatizo ambayo kiukweli hawakustahili, kwa sababu ya ujinga wa mambo yangu mimi ndio mafanya paka wao wakaenda wakatukana.
Sawa, subiri tutaendelea zaidi. Kama nilivyosema, unajua kikubwa zaidi ambacho leo hii tunachokihitaji ni kumsikiliza zaidi Diamond, kwa sababu taarifa nyingi na vitu vingi vinginevyo vyote
Na kimesaidia.
Na vingine bado navyo tena.
vinafahamika, kwa sababu vingine bado navyo.
Navyo.
Kubwa zaidi, ndio maana leo tumehitaji tukupe nafasi zaidi ya kukusikiliza wewe zaidi. Lakini nikukumbushe vile vile kwamba licha ya kwamba tuko live kupitia Clouds TV, Clouds FM Radio, lakini vile vile kupitia YouTube Clouds Media, vile vile kupitia Twitter Clouds Media Live, Instagram ndo hivyo, lakini vile vile unaweza ukadownload application yako ya Afrobox kokote ulipo utapata.